Mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Geita mjini, Mhandisi Chacha Wambura, mapema leo Septemba 9, 2025 amekutana na wananchi katika vijiwe vya kahawa kwa lengo la kunadi sera na mikakati yake ya kuwaletea maendeleo endapo watamchagua. Katika mazungumzo yake na wananchi, Mhandisi Chacha ameahidi kuipa kipaumbele sekta ya elimu kwa kuhakikisha inapatikana elimu bora, huku akibainisha kuwa serikali ipo kwenye mchakato wa kujenga chuo kikuu katika jimbo hilo. Akizungumzia huduma za afya, amesema afya bora ndiyo msingi wa maisha ya kila mwanadamu, hivyo atahakikisha vituo vya afya na hospitali ndani ya Geita vinaimarishwa. Vilevile ameahidi kushughulikia changamoto za upatikanaji wa maji safi na salama na kuboresha miundombinu ya barabara. Kwa upande wake, Leonard Bugomola, mgombea udiwani wa CCM kata ya Bomba Mbili, amewasisitiza wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki kupiga kura ifikapo Oktoba 29, 2025, akisisitiza kuwa ushiriki wao utaleta chachu ya maendeleo katika jimbo hilo. Nao wananchi katika jimbo hilo wamempongeza mgombea huyo kwa kuamua kuwafikia moja kwa moja katika vijiwe vya kahawa kwa kusikiliza changamoto zao. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Geita mpya, kazi na matokeo. Naenda kutengeneza Geita mpya ambayo itakuwa inahakikisha ni kwamba ni kazi, lakini tuone matokeo ya kazi. Mimi mnanifahamu, si ndio? Nimewekeza kwenye elimu, mnafahamu. Kipaumbele changu mojawapo ni kuhakikisha watoto wa Geita wanafanyaje? Kipindi hiki ambacho naenda kuwa mbunge, tunapata elimu nzuri. Na bahati nzuri kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030 tumepata bahati hapa mjini tutaenda kupata chuo kikuu. Kwa hiyo serikali yetu itaenda kujenga wapi? Hapa Geita chuo kikuu, si ndio? Kwa hiyo kama tutajenga chuo kikuu na tunazo zile shule, na mtu ambaye anaenda kusimamia jimbo hili, ambaye yuko kwenye jimbo hili, mwakilishi wa jimbo hili ni mtu ambaye amebobea kwenye elimu. Kama amebobea kwenye elimu, maana yake elimu inaenda kuwa nini? Bora, si ndio? Yaani inaenda kuwa vema, si ndio? CCM oye! Tukimalizana na elimu, lazima watu wawe na afya ili ufanye chochote, si ndio? Lazima mtu uwe na nini? Lazima uwe na afya, si ndio? Kwa hiyo pamoja kwamba Mheshimiwa Rais ameshapambana sana na mji wetu mnaujua, tunayo ofisi ya hospitali ya rufaa pale, tunayo hospitali nyingine hapa, lakini tunazo zahanati katika jimbo letu hapa la Geita, tuna vituo vya afya. Ni kuhakikisha kuendelea kuviboresha, mashine zile ambazo hazijafika ziweze kufika, watumishi ambao hawajatosheleza waweze kutosheleza, ili watu wa Geita waendelee kupata afya nzuri. Na ukipata afya maana yake unafanya kazi, ukifanya kazi unazalisha, ukizalisha taifa linafanyaje? Nasonga mbele. CCM oye! CCM oye! Tukimaliza elimu, watu wako na elimu, watu wana afya, tunataka wapate sehemu ya kupita, sehemu nzuri, ili uchumi uwepo. Lazima miundombinu ikae iwe vizuri, si ndio? Lazima miundombinu iwe nini? Hiyo ni mashahidi hapa Geita tunakaa, lakini barabara za mitaa bado ni changamoto, si ndio? Kuna changamoto pamoja kwamba wamejitahidi, na Mheshimiwa Rais amejitahidi sana, lakini bado kuna vichangamoto vya hapa na pale. Ukienda kule kama Mshinde kule na kadhalika. Tunataka kuhakikisha barabara zote zinapitika, iwe kipindi cha mvua, iwe kipindi cha kiangazi, iwe usiku, iwe mchana, barabara zifanyeje? Hicho ni kipaumbele ambacho tutaenda kukifanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunaweza. Na sehemu tukiweza tuongeze kilomita za lami katika mji wetu huu wa Geita. Sasa hivi tumepata manispaa. Kama tumepata manispaa, maana yake nini? Barabara za lami zifanyeje? Ziongezeke, si ndio? CCM oye! CCM oye! Wanasema sasa hivi asilimia kubwa ni vijana.
2020 watu wengi hawakujitokeza, matokeo yake tulibaki kuwa na wabunge wawili, tulikosa nafasi ya mbunge mmoja, na mbunge huyo ambaye alikuwa anafuatia ni wa hapa mjini Geita, Regina Mikenze, ambaye bahati nzuri sasa hivi amefanya nini? Ameshinda. Ili aingie sasa bungeni, ni sisi tujitokeze kwa wingi. Lakini tukijitokeza kwa wingi, huyu binti yetu ambaye amejitambulisha hapa Aisha Nkwale, tusipojitokeza hawezi kuingia kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo mpaka tujitokeze kwa wingi, kura zijae za Chama cha Mapinduzi, tayari atakuwa ameshaingia.
Mawimbi huwa yapo, yalitokea, lakini tumeyamaliza. Sasa tuko na waja, wazee wa Geita na vijana wa Geita, tuko na waja.
Tunatamba naye kila kona, na tuhakikishe tarehe 29 zote kura za Geita ziende kwa Waja.
Ninasema hivi, mgombea huyu tulimpata toka tukiwa Dodoma mpaka sasa. Kwa wazee aliokuwa ametuteua ni mimi na Masele, tulifika Dodoma. Nasema mzee, wewe ndio mheshimiwa, na mimi nilikupa baraka tukiwa katika ukumbi wa Dodoma, hakuna mwingine.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax, kisha pay attention.
Attention.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort Zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.